Mungu wakati anataka kubadilisha majira mengine, uharibifu ulianzia kanisani. Ulipoanzia kanisani, ule uharibifu ukaenda ukaiathiri nchi. Ukisoma Samueli sura ya pili, yule Samueli wa kwanza sura ya pili, unaona Eli anapata shida na wanaye, ule mstari wa 27, wanapata shida kwenye kuingia kwenye tuhuma ambazo walikuwa wanazifanya. Tuko sawa sawa? Ile sura ya 27 anatumwa nabii kwenda kumwambia Eli kuhusu wanaye na kile walichokifanya wakiwa madhabahuni. Sura ya 4 Samueli ilipofika, uharibifu ukaingia, watu wakaenda vitani. Biblia inasema walipoenda vitani kupigana, wakapigwa Waisraeli. Walipopigwa, sanduku halikuweko katikati yao. Wakalifuata sanduku siku hiyo, walipolifikisha kambini, wakapigwa, wakafa watu wengi zaidi kuliko ambavyo sanduku halikuwepo mwanzo. Tunaenda sawa sawa? Sasa ikaruhusiwa roho ya uharibifu juu ya taifa. Taifa likaingia kupigana vita, likashindwa, likaelemewa. Wakabidi wahusishe kanisa. Maana yake walifuata sanduku, Mungu wa kanisani aje asaidie taifa. Alipofuatwa akaja katikati ya vita, wakapigwa na Mungu akiweko katikati. Baada ya uharibifu kutokea na utukufu ukaondoka juu ya taifa, Mungu alichoanza kushughulikia ni kupata watu au mtu atakayesimamia madhabahu mahali Mungu alipokuwa anakaa, ili atakapoketi kwenye hiyo madhabahu utukufu wake uiambae nchi nzima kwa kuifunika iwe chini ya huo utukufu, ili walioko juu ya nchi wawe chini ya hilo wingu la utukufu. Hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta. Waisraeli waliposhindwa kujua, wao wakaenda vitani kupigana na ule uovu uliokuwa juu ya nchi, wakapigwa wakiwa katikati ya huo uovu, wakalileta sanduku. Maana yake wanamtaka Mungu naye aje wasaidie, maana yake kuwasapoti uovu wao walioingia katikati. Wakapigwa na Mungu wakiwa naye. Mungu maana yake akaenda na maadui na utukufu wake ukawa haupo. Tuko sawa sawa? Sasa Mungu akaanza kutafuta watu watakaolirudisha sanduku madhabahuni ili ishara ya kuwa Mungu amerudi iwepo. Halafu Mungu atakaporudi arudishe utukufu madhabahuni ili nchi ikafunikwa na huo utukufu. Akakosekana. Alipokosekana, Waisraeli wakaenda kutafuta mfalme kimwili. Walipoenda kutafuta mfalme kimwili, wakapewa mfalme aliyeasi tayari. Wakati huu analitafuta kanisa lililojaa kiburi kwake lisilomtii, ili lianze kutii. Litakapoanza kutii, yeye alitumie kurudisha utukufu kwa kanisa ili nchi iingizwe kwenye utukufu. Maana wakati huu ulioingia ni wakati wa nchi kuingizwa kwenye utukufu, ili Mungu ayatimize aliyokuwa ameyaandaa hizi siku za mwisho Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote ambao mmepewa neema ya kusikia na mmepewa neema ya kuelewa, kwa sababu wengi wanasikia lakini hawapewi neema ya kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Biblia inavyosema. Kusikia watasikia, lakini hawataelewa. Wana masikio ya kusikia, lakini hawana masikio ya kuelewa. Kwa mimi nakuombea wewe ambaye Mungu anakupa neema ya kusikia, akupe na masikio ya kuelewa kile anachokisema na anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake anayotupa na kutujalia. Kwa hiyo hiyo neema anayoiachilia kwa majira haya ni ili watu waelewe. Ni ili watu waelewe. Siku zetu zinasogea. Kongamano la Dar es Salaam linaanza tarehe 17. Watu wote mlioko Dar es Salaam na mikoa mingine ambao mna kiu na shauku ya kuja kuungana, mnakaribishwa kwa sababu litafanyika Dar es Salaam tarehe 17 maeneo ya Africana Glory City of Church, kitu kama hicho, kama sikosei mtanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Karibu na Itieni Mbezi Beach, wenyeji wa Dar es Salaam wanaelewa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote tarehe 17 hadi tarehe 19. Itakuwa linaanza asubuhi mpaka jioni. Lakini kwa neema ya Mungu, kama atatujalia neema ya kufuti gharama, basi litakuwa live pia, kama tutaweza kugharamikia, kama gharama hiyo itapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli 9. Danieli 9 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Tatu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu nikiungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Majira haya, kipindi kilichopita, nimejaribu kuonyesha nyakati hizi kwamba Tanzania inasimama kama nani. Na wengine wana maswali mengi. Wengine wanauliza kwa nini Biblia inasema Nuhu alimlaani Kanaani, na wewe unatuambiaje kwamba Hamu ndo alilaaniwa? Sasa kila mtu na wana haki ya kuuliza maswali, sio kwamba siwahitaji wasiulize. Wana haki ya kuuliza maswali. Hata Yesu aliulizwa maswali, na mimi huwa napenda mtu aniulize maswali, kwa sababu unaponiuliza maswali na mimi ni njia mojawapo ya kufundishwa na Roho ndani ya swali lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akajaribu kutuonyesha namna Tanzania imeteuliwa kuwa nani. Tanzania imeteuliwa kuwa nani? Wakati nikiwa ninaomba, nilifunuliwa nyakati, niletewa kitabu kilichoandikwa kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Nikauliza kitabu hiki kwa nini kimefunuliwa kwangu, kimeandikwa Mambo ya Nyakati? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo aliponileta hapa Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Kwa nini Danieli alipotaka kuomba alivisoma vitabu? Danieli alipotaka kuomba, Roho Mtakatifu alimsukuma kusoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Mambo ya Nyakati, vizazi vilivyokuweko vilikuwa vimewekwa kwenye nyakati ili waishi katika hizo nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Danieli anasema akavisoma vitabu, akavisoma vitabu. Kwa nini alisoma vitabu katika nyakati za Dario na wala si nyakati za Nebukadneza na nyakati za Belshaza? Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize vizuri. Nasema hivi, wakati Danieli amepewa kuvisoma vitabu katika nyakati za mfalme Dario, Na wala si mfalme Nebukadreza, na wala si mfalme Nebukadreza au mfalme Belshaza. Kuna wafalme watatu, wawili walipita katikati, Danieli akiwa Babeli. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba nyakati baada ya Nebukadreza kupumzishwa na Mungu, aliinuka mfalme mwingine aliyerisi, anaitwa Belshaza. Bwana Yesu asifiwe. Belshaza. Sasa Danieli, nataka nikupeleke mahali fulani leo ili uelewe tunachopaswa kushughulikia. Kulikuwa na wafalme wawili. Danieli hakuomba. Tuko sawa sawa? Hakuomba. Kwa hiyo kwa Nebukadreza hakuomba, na kwa Belshaza hakuomba. Lakini tunaona mfalme wa tatu alipoingia, Biblia inasema Danieli akapewa kuvisoma vitabu. Kitu gani kiliruhusiwa na Mungu katika utawala wa Dario ili Danieli avisome vitabu? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Danieli alikuwa anaishi Babeli kwenye taifa lisilo la kwake. Tuko sawa sawa? Kwa nini hakuomba ile sura ya 8 kama alivyoomba sura ya 9? Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hapa kuhusu nyakati hizi, kuhusu nyakati hizi. Wakati huu watu wanaenda kuomba, wanaomba wakiandama matukio yanayowaandama katika nchi zao. Ngoja kwanza tusome Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Ule mstari wa 30 na 31.
32. Sasa mimi nitasoma mstari wa 31 hadi 33. Mathayo 24 inasema hivi: naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano wa tawi lake, likisha chipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. 33. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu vizuri. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha namna watu wanavyopaswa kuomba kwa nyakati hizi, nyakati hizi ni za Yesu kurudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi ni za Yesu kurudi duniani. Sasa kama Yesu kurudi duniani, kwa hiyo kuna nyakati zilizofungwa za Yesu kurudi duniani. Tuko sawa sawa? Narudia, hizi ni siku za mwisho. Kuna siku za mwisho na kuna siku za Yesu kurudi duniani. Halafu na kuna nyakati zilizowekwa ili kumtambulisha Yesu siku za kurudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo nyakati zinapofika, nchi inabadilika kutoka kwenye wakati iliyokuweko, inahamishwa kuwekwa kwenye wakati wa Yesu kurudi duniani. Ngoja nirudie. Nasema hivi, hizi ni nyakati za mwisho. Kila mtu anaelewa kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Kwa nyakati za mwisho zilianza tangu siku Yesu alipozaliwa, siku za mwisho zikaanza. Tuko sawa sawa? Ila nyakati za kurudi zilianza siku anataka kuondoka.
Siku za Yesu kurudi zilianza siku anataka kuondoka. Siku za kurudi zikatabiriwa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Mathayo 24 mstari wa kwanza inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati wanamuonyesha wakiwa Yerusalemu. Sasa wakati anawaambia, anaonyesha nyakati za kurudi kwake zitakavyokuwa ngumu. Sasa watakapoziona hizo nyakati, waombe kuziandama hizo nyakati ili awajibu wanachokiomba kilichoingia kwenye nchi yao. Nasema hivi, unisikilize vizuri. Mungu anapotaka kubadilisha mfumo wa mazingira katika nchi na katika kanisa, jambo la kwanza huwa anaruhusu roho ya uasi ije. Watu watasema, unisikilize vizuri. Narudia, nasema hivi, Mungu anapotaka kubadilisha mazingira huwa anaruhusu roho ya uasi ije juu ya nchi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huwa anaruhusu roho ya kutokutii kwa wakuu wa dunia ili aihamishe nchi kwenye nyakati ilimokuwa imefungwa, ili aiingize kwenye nyakati zilizosimama wakati huo, ili katika hizo nyakati abadilishe mazingira ya maisha kwa watu na abadilishe utawala au tawala zinazoendelea duniani. Mnisikilize kwa Sababu huku sasa nakotaka kuingia, uwe makini kunisikiliza. Ukisikiliza taarifa za habari na kuangalia kwenye mitandao na kuangalia dunia inavyoenda, kila taifa kwa wakati huu, watu walioko kwenye hizo nchi wanalia na tawala zilizoko, waking'ang'ana kubadilisha utawala, wakifikiri kwamba wataleta hueni wa maisha kwenye nchi waliomo wao. Sio hivyo. Ni lazima mjue nyakati zilizoingia, kwa sababu nyakati zikiingia, nchi inaingizwa kwenye hizo nyakati ili mapenzi yaliyofungwa kwenye nyakati hizo yatimizwe. Sasa angalia sasa. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Kumbuka tuna kipande, kwa sababu watu wamesikia tu kipande kidogo kuhusu Hamu. Kuhusu Hamu. Sasa hilo somo la Hamu tulikuwa tunajenga msingi, hatujaenda ndani, lakini kabla hatujaenda huko nataka tuanzie huko. Nataka tuanzie huko. Zekaria sura ya 12 ule mstari wa kwanza unasema hivi: ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiambiaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi ni taifa, nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ile sura ya 10 inasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido, nayo nchi itaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu yasikumbukwe, ya sanamu katika nchi yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho chafu watoke katika nchi. Sasa nisikilize. Sura ya 12 Tumeiona ahadi. Ukisoma ule mstari wa kwanza, anaonyesha jinsi Yerusalemu itakapoingia kwenye shida ya kukosa utulivu kama taifa. Ndivyo alivyosema. Anasema hivi, ufunuo wa neno la Bwana juu ya Yerusalemu. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuliwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwaelemea watu na kabila zote, wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Halafu ule mstari wa 10, baada ya kuiona nchi imeingia kwenye kuyumba, mstari wa 10 anaonyesha suluhisho kwamba ataachilia roho ya maombi ili kuirudisha nchi isiyumbe. Tuko pamoja? Sasa ile sura ya 13, ili maombi yaliyotabiriwa kwenye sura ya 12 yafanye kazi, ni lazima sura ya 13 ifanye kazi kwanza. Sema hivi, ile sura ya 13 anasema hivi, itafunguliwa roho ya uasi na chemichemi ya dhambi Yerusalemu. Kwa hiyo, kwa nini? Maana anataka kubadilisha nyakati nchi ilimo. Akitaka kubadilisha nyakati, anaruhusu uharibifu unakuja. Cha pili, anaruhusu roho ya kutokutii kwa wakuu wa dunia. Watu hawajaelewa. Ngoja nihame hapa, ngoja nirudi kabisa huku mwanzoni. Waisraeli tangu watoke Misri walikaa miaka 450. Tangu watoke Misri, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Walikaa kwenye taifa la Israeli miaka 450, hawajapata shida kwa maadui zao. Tuko sawa sawa? Hawajapata shida kwa maadui zao. Sasa shida ilikoanzia ilianzia kanisani. Mungu wakati anataka kubadilisha majira mengine, uharibifu ulianzia kanisani. Ulipoanzia kanisani, ule uharibifu ukaenda ukaiathiri nchi. Nasema hivi, ukisoma Samueli sura ya pili, ukisoma Samueli sura ya pili, yule Samueli wa kwanza sura ya pili, Unaona Eli anapata shida na wanaye, ule mstari wa 27, wanapata shida kwenye kuingia kwenye tuhuma ambazo walikuwa wanazifanya. Tuko sawa sawa? Ile sura ya 27 anatumwa nabii kwenda kumwambia Eli kuhusu wanaye na kile walichokifanya wakiwa madhabahuni. Sura ya 4 Samueli ilipofika, uharibifu ukaingia, watu wakaenda vitani. Biblia inasema walipoenda vitani kupigana, wakapigwa Waisraeli. Walipopigwa, sanduku halikuweko katikati yao. Wakalifuata sanduku siku hiyo. Walipolifikisha kambini, wakapigwa, wakafa watu wengi zaidi kuliko ambavyo sanduku halikuwepo mwanzo. Tunaenda sawa sawa? Sasa Biblia inasema hivi, sanduku likaenda, si ndio? Ngoja tutafute hayo maandiko ili usije ukanihoji. Ngoja tuyatafute hayo maandiko. Samueli wa kwanza sura ya 4. Biblia inasema hivi, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Israeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Nao Israeli na walipigana nao. Israeli akapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao waliokuwa uwandani wapata 4,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 3. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na mkutano. No, ngoja nirudie. Lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi aketie juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli waliokuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naruka ule mstari wa 9, inasema, iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. 10. Wafilisti wakapigana nao Israeli wakapigwa. No. Wafilisti wakapigana nao Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake.
Wakawaua watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Na hilo sanduku la Mungu likatwaliwa, na Hofni na Finehasi wale wana wa Eli wawili wakauawa. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia mstari wa 19. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. 20. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. 21. Akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Sasa nisikilize, kilichoondoka halikuondoka sanduku. Kilichoondoka siku Mungu alipogombana na Eli kama kuhani hekaluni, Mungu aliondoa utukufu wake juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, siku ile Mungu alipogombana na Eli na wanaye kama makuhani, watu walioko juu ya nchi bila kujua, utukufu ulipoondoka, uliondoka juu ya taifa zima. Kwa hiyo likabaki sanduku hekaluni, lakini likiwa halina utukufu. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, Mungu utukufu ulipoondoka juu ya Israeli, Mungu akaruhusu uharibifu uje juu ya taifa, ili waliopewa nafasi kusimamia utukufu wamtafute Mungu wa utukufu arudishe utukufu kwenye taifa. Nasema hivi, tangu Israeli atoke Misri, Biblia inasema alikaa miaka 450 bila kubuguziwa na adui zake. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Sasa shida ilipotokea hekaluni, Mungu hakuondoka hekaluni peke yake, aliondoka akaiacha na nchi ikiwa Ikabodi. Tuko sawa sawa? Sasa ikaruhusiwa roho ya uharibifu juu ya taifa. Taifa likaingia kupigana vita, likashindwa, likaelemewa, wakabidi wahusishe kanisa. Maana yake walifuate sanduku, Mungu wa kanisani aje asaidie taifa. Alipofuatwa akaja katikati ya vita, wakapigwa na Mungu akiweko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, walipopigwa Mungu akawasubiri Waisraeli warudi kama kanisa, sio kama nchi, kama kanisa.
Hawakuweza kurudi. Walipopigwa wakaenda kwa Samueli sura ya 8, wakasema tunahitaji mfalme, tunahitaji mfalme. Mungu akamwambia Samueli, wasikilize watu hawa kile wanachokuambia, maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Mungu akamwambia Samueli, waambie desturi ya mfalme wanayemtaka. Kumbuka Mungu wakati anafunua desturi ya mfalme wanaomtaka Waisraeli, mfalme alikuwa hajapatikana. Tuko sawa sawa? Alikuwa hajapatikana. Kwa hiyo amekuja kupatikana, alikwisha kukataliwa na Mungu. Sasa mfalme aliyekuja kuitawala nchi akawekewa roho ya kutokutii ili Mungu awapate watu wa madhabahuni waurudisha utukufu na kulirudisha sanduku. Narudia, nasema hivi, baada ya uharibifu kutokea na utukufu ukaondoka juu ya taifa, Mungu alichoanza kushughulikia ni kupata watu au mtu atakayesimamia madhabahu mahali Mungu alipokuwa anakaa, ili atakapoketi kwenye hiyo madhabahu utukufu wake uiambae nchi nzima kwa kuifunika iwe chini ya huo utukufu, ili walioko juu ya nchi wawe chini ya hilo wingu la utukufu. Hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta. Waisraeli waliposhindwa kujua, wao wakaenda vitani kupigana na ule uovu uliokuwa juu ya nchi, wakapigwa wakiwa katikati ya huo uovu, wakalileta sanduku. Maana yake wanamtaka Mungu naye aje wasaidie, maana yake kuwasapoti uovu wao walioingia katikati. Wakapigwa na Mungu wakiwa naye Mungu, maana yake akaenda na maadui na utukufu wake ukawa haupo. Tuko sawa sawa? Sasa Mungu akaanza kutafuta watu watakaolirudisha sanduku madhabahuni ili ishara ya kuwa Mungu amerudi iwepo. Halafu Mungu atakaporudi arudishe utukufu madhabahuni ili nchi ikafunikwa na huo utukufu. Akakosekana. Alipokosekana, Waisraeli wakaenda kutafuta mfalme kimwili. Walipoenda kutafuta mfalme kimwili, wakapewa mfalme aliyeasi tayari. Haleluya. Sasa angalia, ukitaka kujua, akapewa majukumu Sauli, akapewa majukumu. Alipopewa majukumu hakutii lile neno, hakutii. Sasa kwa kuwa hakutii, sasa angalia, Mungu alikwisha kuandaa mtu, si kwa sababu ya kuitawala nchi. Ili alirudisha sanduku la agano kwanza, ndipo atawale nchi. Tuko sawa sawa? Narudia, nasema hivi, wakati Daudi anainuliwa, aliinuliwa kurudisha sanduku ili Mungu arudi, yeye atawale. Ndiyo maana Daudi alipokuja kutawazwa kuwa mfalme baada ya kuchukua nafasi Sasa anaitawala Yerusalemu. Jambo la kwanza alilolifanya akasema, siwezi kutawala bila Mungu. Akaanza kufuatilia sanduku la agano lirudi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akafanikisha mpango wake wa kulirejesha sanduku. Alipolirejesha sanduku, ndipo wakachaguliwa makuhani wenye kusimama madhabahuni kwa ajili ya Waisraeli, maana yake kwa ajili ya taifa. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Sasa nahama hapa kama umenielewa. Narudi huku nilikoanzia. Huu wakati ni wa Yesu kurudi. Kwa hiyo kama ni wa Yesu kurudi, ni lazima alivyosema kwenye Mathayo, jifunzeni kwa mtini. Kwa hiyo wakulima hawajifunzi kwenye nchi kuwepo ili walime. Wanachojifunza ni majira yaliyoingia kwenye nchi wakati wa kiangazi au wa kilimo. Ngoja nirudie. Nasema hivi, mkulima anapotaka kuingia shambani au aendelee kulima, yeye anachokiangalia ni majira aliyomo. Kwa hiyo atakapoliona jua linawaka sana, atakachoangalia sio lile jua linalowaka, atakachokiangalia ni majira aliyomo ndani ya hiyo nchi. Akishayajua majira, anajua hilo jua ni la kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mbili, akishaona mvua inanyesha, anachoangalia ni majira yaliyoingia, maana yake nchi ilimoingia. Kwa hiyo nchi huingia kwenye majira ya kiangazi, halafu huingia na kwenye majira ya masika. Kwa hiyo mkulima atakapoona jua katika majira ya masika, atakachoanza kutafuta sio lile jua linalowaka, atatafuta majira yaliyoingia. Kwa nini nchi iko kwenye wakati wa masika na ambapo ni kipindi cha kiangazi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umeelewa hapa, ngoja sasa nikulete hapa. Sasa angalia. Yesu aliposema akasema hivi, jifunzeni kwa mtini, majani yakipukutika, mnajua huu ni wakati wa kiangazi. Majani yakichipuka, mnajua huu ni wakati wa masika. Kwa hiyo majani yakipukutika, tunajua nchi imeingia kwenye wakati wa kiangazi, si ndio? Sasa angalia, majani yakichipuka, tunajua nchi imeingia kwenye wakati wa masika. Kwa hiyo watu waingie kazini kulima, si ndio? Sasa angalia, alipokuja kwenye swala la kiroho akawaonyesha watu wake akisema, mtakapoona mambo yaliyoingia kwenye nchi, msipambane na yale mambo yaliyoingia, tambueni wakati ulioingia. Nchi imeingia wapi? Narudia, nasema hivi, wakati huu tunapaswa kuomba. Angalia, Fikiri unapoomba unaomba nini? Na Yesu anapokuja anakuja wapi? Kwa sababu Yesu haji kwenye maombi unayoomba, anakuja kwenye wakati ulioingia. Haleluya! Wakati huu Mungu anachokitafuta, anatafuta watu ambao wamesimama madhabahuni ili wajue kuomba, wajue nyakati walizoingia kwamba ni nyakati za siku za mwisho. Kwa hiyo kama ni nyakati za siku za mwisho, maana yake nchi imeingizwa kwenye hizo nyakati ili ielekee mwishoni, ili lile neno liweze kutimizwa. Kwa hiyo kama wakati wa mwisho ndiyo nchi imeingia huko, lazima na watu waombe kuingia kwenye hizo nyakati za mwisho ili wajibiwe sawasawa na nyakati zilizoingia kwenye nchi, ili wasaidike juu ya nchi yao. Nasema hivi, kama nchi imeingia, kama wakati huu ni wakati wa siku za mwisho. Sasa angalia, uovu umeruhusiwa duniani. Sasa cheki, watu wanapoenda kuomba, angalia, wanaenda kuombea uovu badala ya kuomba kuziandama zile nyakati zilizosemwa. Muonapo haya tambueni niko mlangoni. Kwa hiyo sasa sisi tunapoenda kuomba, hatuendi kuomba kwa sababu ya uovu ulioingia. Tunaenda kuomba kwa sababu ya nyakati zilizoingia, maana hizo nyakati kuna mahali zimeamuliwa kuipeleka nchi ili yaliyofungwa kwenye huo wakati yaweze kutimizwa. Kwa hiyo wakati huu maana yake kama ni wakati wa uovu, maana yake utukufu wa Mungu haupo juu ya nchi, na utukufu wa Mungu haupo juu ya kanisa. Ndiyo maana angalia mkao wa kanisa. Ndiyo maana hata Mungu akiwaonya waache njia zao mbaya na kuyaacha yale ambayo Mungu hayampendezi, wanamkatalia. Kwa nini? Kwa sababu hayupo anayeogofya. Kwa sababu Biblia inasema hivi, alipoketi kwenye sanduku la makerubi, yule yeyote aliyokuwa anaenda mbele zake kimakosa alikuwa anakufa, maana yake alikuwa anaadhibiwa. Kwa hiyo kama utukufu ukiingia kanisani, lazima kitu cha kwanza ule utukufu unakuja na roho ya hofu. Ile hofu ya Mungu inalikalia kanisa, ili hata walioko nje hawataweza kunyosha mkono. Maana yake hivi, watakuwa wakilitazama kanisa wana hofu kwa ajili ya ile hofu iliyolifunika lile kanisa. Kwa hiyo kama walioko ndani hawana hofu na huyo Mungu, uwe na uhakika kwamba maana yake ule utukufu haupo. Nasema hivi, sanduku lilikuwa si la kubeba kirahisi rahisi, lakini siku hiyo Biblia inasema walilibeba kirahisi, wakalipeleka katikati ya watu ambao walikuwa hawajajitakasa. Maana Daudi alipotafuta kulibeba sanduku bila kujitakasa, yule kijana ambaye alitaka kulishika lile sanduku Mungu alimuua. Kwa nini? Maana utakaso ukuwepo. Ndipo Biblia inasema hivi, Daudi akalichukua sanduku akalipeleka kwa Obedi, akarudi Yerusalemu, akaulizia utaratibu wa lile sanduku kurejea. Akapewa utaratibu, akaambiwa sanduku halikuwekwa kwa ajili ya mtu yoyote tu kulichukua, waliwekewa Walawi ndio wanaweza wakalibeba. Daudi akaanza kuwatafuta Walawi, maana kila mtu alikuwa ameenda kwenye mashamba kutafuta chakula, kwa sababu sanduku limeondoka. Kwa hiyo hakuna kazi tena madhabahuni inayoendelea. Kwa hiyo Daudi akawarudisha makuhani wa Kilawi.
Wakaanza kuingia kwenye prosesi ya matengenezo ili kulirejesha sanduku kwa desturi zake na kanuni zake zilivyokuwa zimewekwa kutoka kwa Musa. Tuko sawa sawa? Ili watu wawe na nidhamu. Sasa angalia, wakati huu analitafuta kanisa lililojaa kiburi kwake lisilomtii, ili lianze kutii. Litakapoanza kutii, yeye alitumie kurudisha utukufu kwa kanisa ili nchi iingizwe kwenye utukufu. Maana wakati huu ulioingia ni wakati wa nchi kuingizwa kwenye utukufu, ili Mungu ayatimize aliyokuwa ameyaandaa hizi siku za mwisho Yesu aje. Nasema hivi, wakati huu hizi nyakati zimeruhusiwa ili watu wajitengeneze, wakae mkao ambao Yesu anakuja. Angalia, ngoja nikuonyeshe hapa. Utasema kama hatuelewi, ngoja nikuonyeshe hapa. Ruka hiyo hiyo Mathayo sura 24. Ule mstari Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 42. Unasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo alipowaonyesha huku ili wasione nyakati, maana yake wakae mkao, waanze kuondoa kila ambacho Roho Mtakatifu anawaambia, hiki hapana, hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki. Kwa hiyo ukiona Roho Mtakatifu anawasemesha na wanamwambia, wanasema ni uongo, uwe una hakika utukufu haupo. Kwa hiyo hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo kama haipo, angalia, tunataka kwenda kupambana na uovu ulioingia juu ya nchi kimwili, kama ndugu zetu walivyopambana wakapigwa wakamkataa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nakushukuru kwa neema hii ambayo umeiachilia katika neno hili wakati huu tulioanza. E Bwana, tusaidie, wafunulie watu wako, na mimi unijalie neema ya kurudi hapa ili kuingia ndani zaidi katika somo hili, ili waelewe wanaoomba wanapaswa kuomba nini. Tazama Mungu, wakati huu tunapoingia kuomba, tunaenda kuomba kuendana na uovu ulioingia. Hatujui kwamba wewe unapotaka kutengeneza matengenezo na kuachilia roho, huwa unaachilia roho kwanza ya uasi ili iingie juu ya nchi. Hiki ndicho Danieli alichopambana nacho. Wakati wa Dario kuliingia uasi, ndipo Danieli akaingiziwa moyo wa kuzijua nyakati. Alipozijua nyakati, hakwenda kutubu kwa sababu ya ule uovu uliokuweko, bali alitubu kwa sababu ya kosa la kutokusikia na kutii na kuzingatia maagizo. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha alivyoingia kutubu siku 21 akisema tumeasi, hatukuyatii maagizo yako. Kwa hiyo Mungu na sisi tujalie ili tuweze kusikia na kupokea katika jina la Yesu. Mjalie huyu mama anayesikia na huyu baba na huyu kijana katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia kwa ajili ya mwendelezo wa hili somo, maana ndo limeanza.